Hili haliwezekani. Mwanamke naye ni mtu, mwanamke ni binadamu, mwanamke ana haki ya kurithi. Na Mtume akasema ma akrama nisau illa karim, yoyote mwenye kumtukuza mwanamke na yeye ni mheshimiwa. Wa ma ahanahunna illa laim, yoyote mwenye kumdhalilisha mwanamke na yeye atadhalilika. Nabiyu rahma, mtume mwenye huruma, mtume aliye rehema, mtume aliyetumwa. Qurani ikamnadi ikasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume ambaye hakuwa mbaguzi, mtume ambaye hakujidaia cheo chake, aliwaheshimu watu bila kuwabagua, hakuwatenganisha watu. Mtume aliyekuja kuwaunganisha watu, kama ambavyo leo Shinyanga mmefanya. Sheikh Balilusa, kongole, kongole Sheikh, hongera. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qurani inamsifu, inamwambia walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, laiti ungekuwa jeuri, msusuavu wa moyo, una adabu, uheshimu watu, unadharau watu, unavunja heshima za watu, una kiburi, una jeuri, unajiona, unajitapa, unajiinua, lamfaddu min hawlik, watu wangekukimbia. Ishara hii ya kuwepo watu wa Singida, watu wa Nzega Tabora, watu wa Kagera, watu wa Mwanza, maana yake watu wanakusanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni juhudi yenu mliofanya. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na tuendelee kufanya hivi. Na hapa tutumie fursa hii kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa Mufti katupa maelekezo kwenye maulidi ya taifa, katuambia wazi wazi, na ujumbe wa maulidi ya mwaka huu kasema wazi, BAKWATA, viongozi wa BAKWATA, kasema wazi viongozi wa BAKWATA. Kwa kusema BAKWATA ni wale viongozi wanaosimamia BAKWATA yenyewe, anasema wajitambue. Lakini pili, BAKWATA mabadiliko. Huu ni usia wa Mheshimiwa Mufti, na alivyoeleza yeye amehusia umoja, kupendana, kuheshimiana, mkubwa amhurumia mdogo na mdogo amheshimu mkubwa. Hakuna sababu ya kugombana Waislamu. Wale ambao tumevaa jezi ya Nabii Rahma, mtume mwenye huruma. Rejea haraka haraka kwenye kisa kile cha Ausi na Khazraji, kwenye aya ile maarufu, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Ukienda mbele utazikuta zile aya zisemazo, kumbukeni ahadi ya Mwenyezi Mungu kwenu, idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum. Mtume apelekewa habari kwamba maswahaba zako wanataka kupigana. Mtume anauliza kina nani? Anaambiwa Ausi na Khazraji wanapambana sasa, wamerudia kwenye ujahili. Mafundisho ya Uislamu, Waislamu kugombana ni ujahili. Mtume anatoka anakwenda mbio, anawakuta Ausi wametoa panga, anawakuta Khazraji wametoa panga, wanataka kuzichapa. Mtume anawaambia, mnataka kupigana na mimi niko kati yenu? Mnataka kugombana na mimi niko kati yenu? Sasa tuulizane sote tuliohudhuria hapa, Mtume yuko kati yetu hayupo kati yetu? Nauliza tena, Mtume yupo kati yetu hayupo kati yetu? Ikiwa Mtume yupo kati yetu, tunagombana kwa sababu gani? Ikiwa Mtume yupo kati yetu, tunafarakana kwa sababu gani? Wajibu wetu ni kushikamana, wajibu wetu ni kuungana, wajibu wetu ni kusameheana, wajibu wetu ni kuvumiliana, wajibu wetu ni kudhaniana vizuri. Ndugu zangu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume mwenye huruma. Nabii Muhammad ni mtume ambaye hakumhurumia mwanadamu tu, bali amehurumia hata viumbe wasiokuwa binadamu. Kikutoshe kisa cha Ghazali Msha Mwindaji Arabiyu kenda zake porini, kawinda mnyama wake. Baada ya kuwinda yule mnyama, kampata yule ghazali. Alipompata ghazali yule isha au swala, kamkamata yule swala, akafanya kila jitihada, akamchomoka yule mwindaji. Swala amekwenda mbio, swala amekwenda mbio mpaka kaingia Madina mjini. Alipofika Madina mjini, kaelekea moja kwa moja kwenye msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala anafika